Waamini na ndugu wote katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kama bendera ni ishara ya nchi na huwa ni ishara ya amani, vivyo hivyo pallium ambayo leo anavishwa askofu mkuu wa kanisa hili mahalia ni ishara ya mamlaka aliyonayo juu ya jimbo kuu la kikanisa la Tabora alilokabidhiwa na Papa Francisco. Pallium ni moja ya alama kuu ambayo kanisa limeibakisha ili kuwakilisha mamlaka inayotekelezwa na askofu mkuu, sio tu kwa jimbo lake kuu, bali pia inajumuisha metropolitani nzima inayojumuisha majimbo mengine, na kwa muktadha huu majimbo ya Kahama, Kigoma na Mpanda. Kama tunavyoona, pallium ina umbo la kitambaa kilichotengenezwa kwa pamba nyeupe iliyopambwa kwa misalaba sita myeusi inayowekwa kwenye mabega ya askofu mkuu, ikiishia kwa kingo mbili, moja nyuma na moja kwenye kifua. Baadhi ya mababa wa kanisa waliona katika misalaba hii sita uwakilishi wa msalaba wa Bwana ambao askofu mkuu anaitwa kuendeleza kwa bidii na upendo mkubwa. Wakati huo huo, kitambaa cha sufu nyeupe kinatukumbusha Kristo ambaye anazunguka bila kuchoka kuwatafuta kondoo waliopotea na mara wapatikanapo kuwaweka mabegani pake ili kuwarudisha kwenye zizi la kondoo. Utambuzi wa pallium umehifadhiwa kwa watawa wa Kibenediktini wa monasteri ya Mtakatifu Cecilia huko Roma. Wanatumia pamba ya kondoo wachache walionyolewa hapo awali na kuwasilishwa kwa Baba Mtakatifu wakati wa sikukuu ya Mtakatifu Agnes tarehe 21 Januari. Mara baada ya kutengenezwa, pallium huhifadhiwa kwa weledi mkubwa kwenye kasha madhubuti chini ya madhabahu ya ushuhuda ndani ya Basilika ya Mtakatifu Petro huko Vatikano, kando ya masalia ya Mtakatifu Petro mwenye heri, mkuu wa mitume, hadi tarehe 29 Juni. Kwa hiyo ni wazi kwamba alama hii inayovaliwa na askofu mkuu wakati wa maadhimisho ya liturjia takatifu inayofanywa katika mzunguko wa jimbo lake kuu ina umuhimu mkubwa. Umuhimu wake unatokana na ukweli kwamba Yesu Kristo alimuweka Petro kwa kiongozi wa mitume wengine na kumteua kuwa mkuu na msingi wa umoja wa imani na jumuiya katika kanisa. Kwa hiyo, kwa kuishiwa na nguvu ya mfano wa pallium, maaskofu wakuu wa jimbo makuu Wanapaswa kuwa macho ili kudumisha umoja na ushirika hai na wawasi na mrithi wa Petro, wakili wa Kristo na mkuu wa kanisa anayeonekana, yaani Baba Mtakatifu. Baba Mwadhama, uchungaji wako ulioangaziwa utimizwe daima katika ushirika kamili na Baba Mtakatifu pamoja na majimbo ya jimbo hili kuu la Tabora. Uonekane vyema katika pallium ambayo kuanzia sasa na kuendelea utaivaa kwa kuonekana, kwa mastahili na kwa uchaji. Bikira Maria mtakatifu zaidi kati ya watakatifu awe mlinzi wa kimama daima kwako na kwa waamini wa jimbo hili la Tanzania lenye baraka. Asanteni sana.